Ya kupenda kufanya mazoezi kila siku, na mazoezi japo kidogo, yani kidogo kidogo kila siku. Nilikuwa na muinterview daktari, kuna kipindi changu kimoja cha masuala ya afya kitakuja hivi karibuni, kinaitwa Tatizo ni Let's Talk, utafahamu zaidi. Daktari mmoja nilimuuliza sasa, tunaposema kufanya mazoezi kila siku hii inamaanisha nini? Akasema kufanya mazoezi kwa mtu, yani at the lowest, kwa sababu watu wengi wangeweza kufikiria labda paka twende gym tukafute tukalipe nini sijui ile subscription fee ya mwezi sijui. Let me tell you, alisema hivi, kutembea tu peke yake, kutembea ni moja moja kuprint, yani kama unatembea labda kwa nusu saa kwa siku tayari hayo ni mazoezi. Lakini niamini mimi, watu wengi wanakaa hawatembei hivyo, yani sio kivile. Na siku hizi labda watu wengi waendesha magari nini mzee, kwa hiyo activity nyingi zinazidi kupungua, sawa sawa. Lakini trust me, penda kutembea, tembea yani hizo dakika 30 zaidi hapo nini ni vizuri zaidi, kwa sababu kiwango cha kwamba umefanya mazoezi ni kwamba wewe umefanya hiyo activity mpaka mwili wako umesweat, umeloa jasho. Jasho likitoka maana yake umefanya mazoezi tayari, umesha burn some calories, hiyo inatosha. Kwa hiyo ukiwa na uwezo wa kufanya zaidi kwamba gym sijui na nini na zaidi, that's good, lakini kikubwa zaidi ni kufanya mazoezi. Na kama usiishi sedentary life ya kujitenga au ya kukaa tu, yani hakikisha unajishughulisha, fanya fanya kazi za hapa na pale, kupanga nyumba, kufanya shughuli za hapa na pale, kufua ni shughuli pia. Kwa mfano una gari, osha gari yako mwenyewe, wakati mwingine ni mazoezi pia, kwa sababu ukiosha pia una sweat tayari umepiga mazoezi. Fanya vitu mbalimbali ambavyo vitafanya mwili wako move. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi, mwili wetu ni mwili wa kufanya kazi. Adam alipopewa maisha kwenye bustani, kwa nini kwenye bustani? Kwenye bustani, na bustani tegea itazamwe, iangaliwe, upalilie, ufanye, unaona ni kiumbe wa kazi, utakiwa kufanya kazi. Ndio sisi sasa viumbe wa kazi. Kwa hiyo maisha ya leo mengi yanavyoenda ni rahisi sana kutufanya tukawa watu wa kukaa tu, kuoda vitu kwenye simu, tukaagiza vitu kwenye simu, tuletewe na robot aje hapa, tumtume maji pale, aende alete, tumekaa, ikibidi atunyweshe kabisa, hatutaki kumove. Ikibidi robot atubebe, atupeleke kitandani, atupeleke bafuni, atuogeshe. Watu wanataka maisha hayo. Maybe huko mbele makorokoro mengi yanaendelea kuja, lakini that's not how to be smart. Wanasayansi, madaktari wameshasema tayari, wame approve kabisa kwamba kuna connection ya karibu kabisa kati ya kufanya mazoezi na maendeleo mazuri ya akili ya mtu. Take that.